Kuna mtu unaweza ukawa mtu mzima lakini bado unawaza kitoto, lakini ukawa na akili za kitoto na ukawa na maneno ya kitoto na ukawa na mambo ya kitoto. Na ukitaka ujue huyu bado ni mtoto au mkubwa, usiangalie umri. Umri ni namba. Msikilize anavyoongea, sikiliza tu anayoongea, utajua huyu ni mtoto hajakuwa. Anaweza kawa na ndevu kama masharubu, lakini anaongea kitoto. Paulo anasema nilipokuwa mtoto nalinena kama mtoto mchanga, ila sasa nimekuwa, nimeyabatilisha mambo ya kitoto. Manake siongei tena kama mtoto, siwazi kama mtoto, sitembei tena kama mtoto. Na kuna mtu huko hapa kwenye kwaya wakikusema tu kidogo unasusa, bado we ni mtoto. Ukikua hutasusa. Kanisani wananisema nahama kanisa, na ndio maana ukikuta mtu hey, naacha kazi. Kwa nini mnaacha kazi? Wananipinga, wananisema, kuna watu wananipiga vita. Automatic hajakuwa. Still bado we ni mtoto, hujakuwa. Ukikua uhami, kwa sababu Kanani lazima ukutane na majitu, na ukiingia Kanani ambayo haina majitu umepigwa. Hiyo ni feki, kimbia. Kanani ina majitu. Mtu yoyote asikudanganye, unaingia Kanani na kupeleka Kanani, pale kuna maziwa na asali. Ni kweli kuna maziwa na asali, lakini kuna majitu. Sasa we chagua, uone majitu au uone asali. Na Mungu anakuwekea asali ili ikutie moyo unapoona majitu, kwamba kwa ajili ya hii asali na haya majitu ni chakula. Na watu wengi wakishaona majitu wanaiacha asali. Ukiiacha asali hujakuwa, ukikula unakula vyote, majitu na asali. Ndio maana Joshua na Caleb walikuwa wameshakuwa, wanasema msiyaogope haya majitu, ni chakula kwetu. Kwa tunakula majitu, tunakula na asali. Ukikua majitu ni msosi.